Lissu anadai kupitia maridhiano Mbowe alihongwa gari hizo ili asisumbue serikali.
Ona hawapo hapa, sio tu kwamba labda kuna kununa, huko hakukaliki, huko ndani kumoto.
E bwana, ni amsha amsha nyingine, ni vuta ni kuvute nyingine. E bwana, za ndani kabisa, taarifa za siri kabisa zinadai kwamba ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo pata shika. E bwana, ndani ya Chadema ni fukutu fukutu, ni moto juu ya moto. E bwana, hawaelewani wenyewe kwa wenyewe. E bwana, ni kwa moto huko ndani, ni pata shika. E bwana, kuna taarifa nyingine zimevuja zinadai kwamba Tundu Lissu na mwenyekiti Freeman Mbowe haziivi kabisa. Sasa haya yaliibuka baada tu ya Rais Samia Suluhu Hassan kuwapiga madongo makubwa kabisa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hususani Tundu Antipas Lissu live kabisa akiwa anafungua mkutano wa vyama vya siasa. E bwana, kabla hatujaenda kupata ushahidi unaoonesha ndani ya Chadema ni kwa moto na hali ni mbaya, mgogoro ni mkubwa, tumsikilize kwanza Rais Samia Suluhu Hassan alivyovujisha siri akisema Tundu Lissu hata wakipewa serikali kimsingi, e bwana, anaweza akakimbia chama chake na kwenda kuunda chama kingine kwa sababu hata sasa huko ndani ni kwa moto.
Sasa utasikia, oh mama una kifua, unastahimili, unafanyaje? Jamani, kama mwendawazimu anachukua nguo zako anakwenda mbio na wewe utoke utupu mfukuze, mwendawazimu ni yupi? Wengine tulilelewa na maadili tukapitishwa kwenye dini na tukazielewa dini zetu vizuri. Hatuwezi kufanya hayo, hatuwezi kufanya hayo. Na mwingine kaumbwa hivyo, roho yake basi tu, raha yake aone tu ugomvi, mabishano, pukusu hivyo. Na huyo amua leo, mwambie mimi nakupa serikali wewe leo na wenzio hawa kikundi. Ataunda chama chengine, awapinge wale wale wenzio walokuwa nao. Na ndiyo tunayoyaona huko kwao, ndiyo tunayoyaona huko kwao. Ukiona hawapo hapa, sio tu kwamba labda kuna kununa, huko hakukaliki, huko ndani kumoto. Wengine twende, wengine tusende, kumoto. Sasa katabia kama zile, watakuwa na amani kweli? Hawezi kuwa na amani. Kwa hiyo ndugu zangu, uhuru wa kutoa maoni una mipaka yake.
Hata hivyo, gazeti la Mwananchi liliposti taarifa hii inayosema kigogo Chadema afunguka kushiriki mkutano wa demokrasia. Mwananchi wanauliza, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimelegeza msimamo na kimeanza kushiriki shughuli zinazoandaliwa na Baraza la Vyama vya Siasa Tanzania. Hili ni suala lililoibua mijadala mitandaoni baada ya makamu mwenyekiti wa Chadema Zanzibar Saidi Isa Muhammadi kuonekana katika mkutano maalum wa baraza hilo. Mkutano huo maalum ulioshirikisha wadau wa kidemokrasia kutathmini utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi na hali ya siasa nchini umefanyika jijini Dar es Salaam kuanzia leo Jumatatu Septemba 11 hadi 13, 2023. Gazeti la Mwananchi linaendelea kusema kuwa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefungua mkutano huo utakaokuwa na mada mbalimbali zitakazotolewa kwa siku tatu. Ushiriki wa Muhammadi umeibua maswali na mijadala huku baadhi ya wanachama wa chama hicho wakitaka achukuliwe hatua kali kwa kuwa amekwenda kinyume na msimamo wa chama hicho wa kuhudhuria vikao hivyo kwa kile wanachodai haina tija. Tangu mwaka 2020 ulipomalizika uchaguzi mkuu, Chadema iliweka msimamo wa kutokushiriki shughuli zozote zinazoratibiwa na Baraza la Vyama vya Siasa nchini. Mwananchi Digital imemtafuta mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa Chadema John Mrema, ambaye amesema alikuwa kwenye kikosi kazi cha Zanzibar, huenda kaenda kwa mwaliko huo labda. Ni vema mkamuuliza amekwenda kwa mwaliko upi hasa. Mara baada ya majibu hayo, Mwananchi Digital imekutana na Mohamed katika ukumbi wa Julius Nyerere kunakofanyika mkutano huo kujua ushiriki wake. Msimamo wa Chadema bado upo pale pale, haujabadilika. Mimi hapa sijaja kama mwakilishi wa Chadema, nimekuja kupitia kikosi kazi cha Zanzibar ambako huko tunashiriki, amesema.
Kwa hiyo isionekane mimi nimekuja hapa kuiwakilisha Chadema, hapana. Kikosi kazi cha Zanzibar chenye wajumbe 11 akiwemo Mohamed kiliundwa na Rais Hussein Ali Mwinyi ambacho alikizindua Oktoba 2022. Wajumbe wa kikosi kazi hicho wanatoka vyama vya siasa, asasi za kiraia, taasisi za kidini na wasomi, na mwenyekiti wake ni Dr. Ali Uki na makamu wake ni Balozi Amina Salum Ali. Imeandikwa na mwandishi wetu. Wanamaliza gazeti la Mwananchi. E bwana, ukienda moja kwa moja kwenye ukurasa wa huyu kijana kada wa Chama cha Mapinduzi mashuhuri sana katika mtandao wa Facebook anayefahamika kwa jina la Tadei Ole Mushi, alivujisha siri za mgogoro wa ndani uliopo ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema siku ya jana. Ole anaandika katika ukurasa wake wa Facebook kuwa Chadema kuna mgogoro wa ndani na Tadei Ole Mushi. Wiki tatu zilizopita niliandika hapa kuwa ndani ya Chadema kuna vita kubwa ya ndani kati ya mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe na Tundu Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama hicho. Leo Rais Samia Suluhu Hassan ambaye kwa nafasi yake ana taarifa nyingi na za kila taasisi kathibitisha kuwa ndani ya Chadema, japokuwa hakuitaja jina, kuwa humo ndani kwao hakukaliki. Naomba kunukuu maneno ya Mheshimiwa Rais. Ananukuu Ole. Na mwingine kaumbwa hivyo, roho yake basi tu, raha zake aone ugomvi, mabishano hivyo. Na huyo amua leo umwambie mimi nakupa serikali na wenzio hao. Ataunda chama chake chengine awapinge wale wenzie aliokuwa nao. Na ndiyo tunayoyaona huko kwao. Ukiona hawapo hapa sio tu kwamba labda kuna kununa, huko kwao ndani hakukaliki, ndani kuna moto. Mwisho wa kunukuu. Ipo hivi. Ole anaendelea kusema, moja, Lissu alimtuhumu Mbowe kuwa amepewa magari manne aina ya V8 nyeupe namba E kama umeziona kwenye ziara za Chadema. Lissu anadai kupitia maridhiano Mbowe alihongwa gari hizo ili asisumbue serikali. Ukweli ni kwamba Mbowe gari hizo ni za kwake binafsi ambazo alizinunua kwenye mnada kule Arusha, tena kwa bei rahisi tu. Gari hizo ziliuzwa kwenye mnada wa hadhara za mali ya shirika la Umoja wa Mataifa na Mbowe alitoa fedha zake kwenye akaunti kuzinunua. Tuhuma za Lissu kwa Mbowe zinamkera sana mwenyekiti na wawili hawa hawapo kwenye maelewano mazuri. Lissu akiwa Morogoro na Mbowe akiwa Moshi kwenye kikao cha ndani alitoa shutuma nzito sana kwa mwenyekiti kwenye kikao cha ndani. Naomba kunukuu tuhuma hizo. Ananukuu, mwenyekiti wetu amekata kauli. Siku hizi kwenye vikao vya kamati kuu ukimgusa tu Mama Samia mara o, na wale Wazanzibari ndio kabisa wanampamba mama. Tusikubali wote kukata kauli, watu hawatatuelewa kabisa. Sisi tumeshaumizwa sana. Zitto alianza hivi hivi, leo yuko wapi? Tusikubali mwenyekiti wetu atupoteze na sisi kama kina Lipumba na kina Zitto Kabwe. Kuna watu wanatuambia mara tuzungumze habari ya serikali ya nusu mkate, wengine wamehongwa hongwa magari huko. Ni uongo mtupu, wanataka kutuua kisiasa. Tusikubali. Anamaliza kunukuu. Kauli zote hizi zinamlenga mwenyekiti Mbowe na magari aliyozungumzia Lissu hapa ni hayo ambayo Mbowe alinunua kwenye mnada, lakini Lissu anafikiri alihongwa. Pili, Ole anaendelea kusema, jambo la pili linalochochea mgogoro huu ni malalamiko ya Lissu juu ya mwenyekiti kutumia chopa kwenye ziara zake. Ikumbukwe kuwa Lissu na Mbowe wapo kwenye ziara mbili tofauti za kichama. Msafara wa Mbowe unatumia chopa na gari mbili V8 chini zinazobeba wasaidizi wake. Lissu analalamika kwa nini Mbowe atumie chopa wakati yeye anatumia magari mawili. Lissu anaona kama Mbowe anatumia rasilimali za chama kibaguzi. Ukweli ni kwamba Mbowe kwenye ziara zake zote za chama hatumii hata mia ya Chadema. Mwanzoni nilikuwa nakataa, lakini nimefuatilia nikagundua ni kweli, na mara nyingi Mbowe husitisha ziara zake kwenda Moshi kumobilize fedha za kuendelea na ziara. Sio wanachadema wote wanaoweza kuwa na taarifa hizi, hasa hawa wanaoshindaga nyuma ya keyboard.
Ole Mushi kaandika namba yake ya simu hapo. E bwana, huyu ni Ole Mushi aliyekuwa anapigilia msumari kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan kwamba ndani ya Chadema ni kwa moto. Sasa moja kwa moja tuende kwenye ukurasa wa Nipashe. E bwana, ni ukurasa wa gazeti la Nipashe linalomilikiwa na IPP. Hapa walituma taarifa ya Godbless Lema wakimnukuu. Ni kweli Chadema kuna moto, Lema akiri. Nipashe hao waliripoti. Wananukuu, Chadema kuna moto sana kwa sababu chawa hawana mazingira mazuri ya kazi. Chadema inaamini kwamba mindset transformation ni hatua muhimu katika maendeleo ya nchi. Chadema siku zote kuna moto, hata sasa kuna moto, maana taifa linapita katika wakati mgumu sana na gharama za maisha ya watu zinaendelea kuwa ngumu. Chadema lazima vichwa vyao vipate moto, ameandika Godbless Lema. E bwana, Lema alikiri juu ya moto huu ambao Rais Samia Suluhu Hassan alisema kwamba upo ndani ya chama hicho cha kisiasa. E bwana, nataka nikuache uendelee kumsikiliza Rais Samia Suluhu Hassan jinsi ambavyo aliendelea e bwana kupigilia rungu juu ya Chadema. E bwana, ndani ya Chadema ni fukutu fukutu, ni moto juu ya moto. E bwana, ni vuta ni kuvute.
No ethics, hakuna uungwana, lipo tu. Unashangaa. Mimi huwa najiuliza, hivi ule mdomo unaopukutisha matusi ni mdomo ule ule anatumia kula chakula kikampa siha ya mwili wake? Huwa najiuliza, huyu mtu ana midomo miwili, mmoja wa matusi, mmoja wa kula, akapata siha ya, au mdomo ule ndio mdomo ule ule anakaa na mke wake akazungumza ya maana kweli, wakapanga na kupangua na kupenda na kupenda darling, mdomo ule ule kweli? Au wana midomo mingapi wenzetu? Wanajiuliza. Kwa hiyo ndugu zangu, uhuru wa kutoa maoni una mipaka yake. Kama ulizaliwa na babako na mamako, ukalelewa vyema, ukapitishwa kwenye mafunzo ya dini, maneno mengine husemi, huwezi kusema. Mengine tunayoyashuhudia huko kwenye mitandao, mtu aliolelewa vizuri hawezi kusema. Sasa si wote tumepata bahati hiyo ya kulelewa, ukapitishwa vizuri, ukakua, ukajua dunia inaendaje. Si wote. Wengine wamechipuka tu hivyo, wameona dunia ndio hii hapa, wakawa kama kipofu kaona jogoo. Kila unachomwambia kama jogoo, kama jogoo. Kumbe aliona jogoo macho akafumba tena. Kwa hiyo anachokijua duniani ni jogoo tu. Sasa nilikuwa nasema kwamba hakuna uhuru sio mipaka, si kisheria tu, lakini hata kibinadamu. Aliye muungwana anajua mipaka yake. Anajua niende mpaka wapi, nikifika hapa siwezi kwenda. Siwezi. Huo ndio uungwana. Lakini sasa kama mtu sio muungwana, kajikulia tu huko kama ng'ombe. Hata ng'ombe wana ethics zao. Hata ng'ombe wana ethics zao. Twiga kule mwituni wana ethics zao. Sasa watu wa aina hiyo sijui uwachukulieje. Lakini ndio Mungu ametupa, twendeni nao tuwalee, twendeni nao. La tatu nalotaka kuzungumzia ni swala la katiba. Maoni yamekuja kila upande. Wale waliotaka peke yao katiba, kikosi cha siasa kile kikubwa cha kitaifa katiba, Zanzibar katiba, wote wamesema katiba. Na wote tukatoa kauli kwamba tunakubaliana na marekebisho ya katiba yetu, tunakubaliana. Lakini jambo hili ni mchakato, na kwa bahati nzuri katiba si mali ya vyama vya siasa, si mali ya vyama vya siasa. Katiba ni ya Watanzania, awe ana chama awe hana, awe ana dini awe hana, awe mrefu awe mfupi, mnene mwembamba, mkubwa mdogo, katiba ni mali ya Watanzania. Kwa hiyo matengenezo yake yanahitaji tafakuri kubwa sana, kubwa sana. Hatuwezi kuchipuka tu hivi, pa, haya leta hivyo vitabu viwili, ya nani? Ya Warioba, iliyopendekezwa na hiyo, katiba ya Kenya inasemaje? Katiba ya wapi inasema, chukua kifungu hicho weka. Hatuendi hivyo.
Hatwendi hivyo. Hii ni mali ya Watanzania ambayo tunataka tukifanya marekebisho yatuchukue muda kitabu chetu kile kiende. Lakini katiba ni kitabu. Ni kitabu. Tunaweza tukatengeneza katiba, kitabu kizuri, tukakipamba, tukakiweka. Wangapi wanakielewa hicho kitabu? Yaliyomo humo ndani wangapi wanayaelewa? Katiba tulionayo, kitabu tulichonacho sasa, wangapi wanakielewa? Unakwendaje kumuuliza Mtanzania nipe maoni yako kitu hakijui? Tunaanza na elimu ya Watanzania wajue ni kitu gani. Wajue hicho ni kitu gani, kinasemaje, kinani. Sababu tunakwenda viongozi wa kisiasa tunadhani tuna right, haki ya kuburuza watu. Tunachokisema sisi watu wote wafate waseme hivyo. Tunageuza watu makasuku. Tunataka katiba mpya watu wote, tunataka katiba mpya, tunataka katiba mpya. Nenda muulize we kifungu gani cha katiba kinakuudhi, hajui. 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 Au nataka nini kibadilike? Maana yake ndio tunataka mpya tu, tunataka mpya tu. Tunataka mpya tu. Sasa mpya ilete nini? Unajua ndio hivyo, ndio maendeleo. Nani kasema maendeleo yanaletwa na kitabu kilichotungwa kikaekwa hapa? Kama kuheshimu vitabu, tungeheshimu vya dini. Tungeheshimu vitabu vya dini, si ndio vya kuheshimiwa? Wangapi tunavikiuka hatuviheshimu? Na huwezi kuheshimu kitabu mpaka ukijue maana yake. Mpaka ukijue maana yake. Hata cha dini. Huwezi kuheshimu masafu yako kama hujui humo ndani ya masafu kuna nini. Huwezi kuheshimu Bible mpaka ujue ndani ya hiyo Bible kuna nini. Na ndio maana unaona mtu mwingine anaranda nayo hivi, kachukua masafu Bible, matendo yake ni tofauti na yaliyomo humo ndani. Tofauti na yaliyomo humo ndani. Kwa hiyo katiba si kitabu. Ni morality, ethical standards. Yaliyoandikwa pale tumekubaliana Tanzania tutaenda kwa mwendo huu, kila mtu aujue, kila mtu auamini, ethics zetu zitakuwa hivi, kila mtu azijue, kila mtu aziamini, then tunaziweka kwenye kitabu chetu, tunaweka kwa reference. Kwa reference. Lakini katiba iweko mioyoni kwa watu. Kila mtu aiamini na iwe ndiyo itikadi yake katiba ya nchi yake. Kama walivyofanya wenzetu, hawakurupuki tu wakafanya. Kwa hiyo tuna kazi kubwa kwanza ya kuwafanya Watanzania wajue hiyo katiba ni nini. Na hicho kitabu hicho kinachoitwa katiba kimekaaje? Mwingine hata kukijua hakijui. Ukienda huko vijijini mtu anaweza akaja na ilani ya CCM akakwambia ndio katiba. Hajui ilani inasemaje wala katiba inasema, hawajui. Kwa hiyo tusiwaburuze. Katiba, viongozi wa siasa si mali yetu, ni mali ya Watanzania. Tunachokitaka kwenu ni maoni. Ni maoni, katiba iweje? Na mwisho wa mkutano huu nimemwambia msajili, nataka viongozi wa vyama vya siasa walete maoni yao kwenye ushiriki wao kwenye kikosi kazi au kamati itakayokwenda kuanzisha mchakato wa katiba. Nyinyi mtakuwa na wawakilishi huko kwenye hicho kikosi kazi, sijui kamati, vyovyote mtakavyoita. Lakini mtakuwa na wawakilishi wenu huko. Kaeni mkubaliane, mnawakilishwa vipi, vyama vingapi vitaingia. Sio kila mtu ataingia kule. Hatuwezi. Tutakuwa na kamati itakayoanzisha huo mchakato wa katiba. Wote tumekubaliana tunataka reforms, tunataka mabadiliko ya katiba, ndio part of the reforms, lakini si mali yetu, tusiburure wananchi. Sisi tupeleke mchango wetu. Nilikuwa nazungumzia demokrasia. Ndugu zangu, demokrasia vovote utakavyoisema, mkisema domo, ukisema demo, vovote utakavyoisema, haina formula. Haiko kama Coca-Cola. Coca-Cola dunia yote formula yake ni hii.
Na ukibadilisha formula test inakuwa tofauti. Demokrasia haiko hivyo. Demokrasia inakwenda pamoja na hizo principles tunazosomeshwa za demokrasia, lakini inakwenda na the way mlivyoamua kujiendeshea mambo yenu ndani ya nchi. Mila zetu, desturi zetu, values zetu, yani yale maisha yetu tunavyoyaendesha ni part ya demokrasia. Huwezi kukopa demokrasia. Angalieni, tuseme, tuchukue mfano mabara tofauti. Afrika kwa mfano, kuna East Africa, hatuko na demokrasia inayofanana kila pahali. Principles are the same, lakini mambo mengine kila nchi na mambo yake na values zake na ethics zake na moral standards zake, utu, heshima, tunavyoendesha mambo yetu, mila, desturi zetu yanakuwa part ya hiyo demokrasia. Wezi ukaja hapa na elimu yako ya demokrasia unakotoka ukasema una exercise hapa na una right ya kufanya hivyo kwa sababu una haki yako. Hapana. Bara la Afrika peke yetu tuna exercise demokrasia tofauti tofauti tofauti, kwa sababu hakuna formula moja. Hata walimu wetu wa hiyo demokrasia na wenyewe huko kwao hawaendi wote na formula moja. Kila watu na mila na desturi zao wanazokwenda nazo, hata wao walimu wetu. Kwa hiyo tunapozungumza demokrasia, yes, lakini utu wa mtu lazima uheshimiwe. Sijui tunasema heshima ya mtu, hali ya mtu ya kiuchumi, kisiasa na kijamii, nafasi ya mtu lazima iheshimiwe. Wewe unayesimama kupreach demokrasia, ujue una mambo lazima uyaheshimu. Yale ambayo wewe hutaki kufanyiwa, usiende kumfanyia mwingine kwa kivuli cha kwamba nina uhuru wa kutoa maoni. Hayo sio maoni. Kuna maoni na matusi. Sa demokrasia sio matusi. Demokrasia ni maoni. Maoni yanaweza yakawa mazuri yakampendeza unayempa, yanaweza yakawa mabaya, lakini hayampendezi, si mabaya, hayampendezi, lakini ni maoni umeyatoa. Lakini unaposimama na kuvurumusha matusi kwa kivuli cha demokrasia, kumkashifu mtu na dini yake kwa kivuli cha demokrasia, hiyo sio demokrasia, huo utovu wa adabu. Na ndio yale niliyosema, ni wale waliokuwa tu wenyewe. Sijui wazazi walikuwa wapi, sijui jamii ilikuwa wapi, mijitu imejikulia tu yenyewe huko. Ni hayo. Wale wote ambao tulianza na humble beginning, huwezi kufanya hayo. So demokrasia, ndugu zangu, haina formula moja. Ni muhimu tunavyofikiria hiyo katiba yetu mpya, tujue demokrasia yetu itakwenda na mambo yetu ya ndani. Na mambo yetu ya ndani, mila zetu, desturi zetu, tunavyoendesha mambo hivyo hivyo. Kuna mambo hatuwezi tu tukayapokea kama yalivyo, jamani, haiwezekani. Kwa hiyo niseme hivyo. Katika mada itakayosemwa hapa nyingine ni chaguzi zinazokuja, chaguzi za 24 na chaguzi za 25. Tuko tunajiandaa kuingia kwenye chaguzi hizo. Kuna vyama kadhaa, vyote kila chama kinajitayarisha kwenda kwenye chaguzi hizo. Niwakumbushe tu kwamba yale tuliyokubaliana vyama vya siasa, tuna code of ethics. Nadhani ukiangalia sheria ile ya, sijui ni sheria ya vyama vya siasa, nadhani sura 258, sura 258 sheria ya vyama vya siasa. Ukienda pale sehemu ya 3, 5A mpaka L, kuna listi ya mambo ambayo mmekubaliana au tumekubaliana, na mimi ni kiongozi wa chama cha siasa, kama ndiyo code of ethics zetu, codes of conduct. Ni vitu ambavyo tumekubaliana tutavifuata.
Sasa kwa kuwakumbusha, labda niviseme, cha kwanza tulikubaliana kuheshimu yale tuliyoyaweka pale kama ndio mambo yetu ya kutuongoza kwenye kufanya kazi zetu. Lakini pili, kuheshimu sheria za serikali. Tulikubaliana, ukienda sura ya 3, 5a mpaka L utayakuta. Kuna masuala ya kuheshimu maisha binafsi ya mtu, utu na heshima ya mtu kwenye nyanja zote, kiuchumi, kijamii, kisiasa. Tuheshimiane. Na tunapoheshimiana ndio maendeleo yanavyopatikana. Ukiheshimu status ya mwenzio kisiasa, ukamwacha afanye mambo yake, akikukosoa wewe unapata kuchukua ulilokosolewa, kujirekebisha na kuweka vizuri kwako. Maendeleo yamepatikana. Akikukosoa kiuchumi, unapata kurekebisha lililokosolewa, nchi inapata kusonga mbele. Kijamii hivyo hivyo, tutazuia mmomonyoko wa maadili kwa kukosoana, lakini lazima tuheshimiane. Uheshimu maisha ya mtu. Si wote tutaishi as mtu, kikundi au watu fulani wanavyotaka. Hapana, tutaishi kwa mazingira tofauti na wanatakiwa kumheshimu mtu jinsi vile alivyo. Lakini jengine, kuleta utulivu nchini na kuepusha fujo na vurugu na uharibifu wa mali za watu. Iko pale kwenye hicho kitabu cha. Ndio yale ninayosema. Saa nyingine vitabu sio kila kitu. Si tulikubaliana haya? Yamo kule, lakini bado watu wanakiuka. Sasa sijui hawakusoma au wamesoma wanafanya makusudi, sijui, lakini yamo. Jengine, kuheshimu. Tulikuwa tunanong'ona pale hivi morality Kiswahili hasa ni nini? Tukasema ni udanganyifu, ni uadilifu, ni ungwana, ni nini, lakini vovote morality and ethical standards za mtu au za jamii iliyopo lazima ziheshimiwe. Na ndio maana nikasema hata tunapokwenda kutunga katiba hivi vitu ni muhimu viheshimiwe. Na sisi kama vyama vya siasa tunapofanya kazi zetu, hivi vitu lazima tuviobserve, tuviangalie, tuvitekeleze. Lakini kuna jengine, kuepuka sheria au vitendo vya kibaguzi. Huko ndani tulikubaliana hilo. Jengine, kuepuka udanganyifu au kusema taarifa za uongo. Sasa haya mambo tulikubaliana wenyewe kama vyama vya siasa na chama cha siasa cha Tanzania. Ukisajiliwa leo, wewe umo kwenye vyama vya siasa. Hakuna chama cha siasa kilichosameheka kwenye haya. Haya yapo kwenye sheria yetu ya vyama vya siasa na lazima kila chama cha siasa kifuate. Sasa ukiacha haya, ina maana wewe unafanya kitu kingine huko uliko, sio yale ambayo tumekubaliana. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye uchaguzi, serikali tunajipanga kuhakikisha kwamba haya yanakwenda kutekelezwa vizuri, na vyama vya siasa mjipange kuhakikisha kwamba haya kila chama kinakwenda kutekeleza vile ipasavyo, kutekeleza haya ambayo tumekubaliana kwenye chaguzi zote mbele zilizoko mbele yetu. Sasa tuna swali, kuna viongozi hapa wa dini, tuko vyama vya siasa, kuna viongozi wa kimila. Tuna kilio kikubwa cha mmomonyoko wa maadili kwa vijana wetu. Wazazi ndio sisi, walezi ndio sisi. Sisi tumekuzwa kwenye maadili mengine tukafika tulipofika hapa. Tunachokizaa sisi kinakuja cha aina nyingine, ndiyo utandawazi, ndiyo maendeleo, ndiyo nini. Lakini nimesema hapa, maendeleo ni pamoja na kuangalia silka, mila na desturi zetu, ndiyo maendeleo. Tunaoleta maendeleo leo tulikuzwa kwenye mitindo hiyo. Waliotuachia kina Mzee Warioba na wenzao wamekuzwa kwenye mitindo hiyo, wakatupa sisi, tunaendeleza kwenye mitindo hiyo. Sasa tutakapotoka sisi, tunakuja kuwapa nani taifa hili? Kama tunayoyaona huko kwenye mitandao na nini, ndio watakuja kuibuka kuwa viongozi wa taifa hili. Inasikitisha. Kwa hiyo kwa ufupi, kuna mmomonyoko wa maadili.
Nilikuwa nasikiliza jana au leo TBC wamerusha kama swali, na nadhani nilisikia jina kama la Father Kilaini, akasema ili kurekebisha hili, au walikuwa wanazungumza matatizo ya kwenye ndoa na wingi wa talaka zilivyo. Wanasema huko zamani wenzetu wa Kristo talaka mpaka itoke ni hatua nyingi sana na inafikia hatua za juu sana, ndio ruhusa ya talaka inatoka. Lakini sasa hivi watu wanajiachia tu huko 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 huko, hata kanisa halihusishwi. Walilihusisha kanisa kufunga ndoa, lakini kwenye kuachana hawana habari, wanafanya wanavyotaka huko. Father Kilaini akasema lazima kuwe na mafunzo miezi 3 kabla ya ndoa, ndio maoni yake. Nikasema mtu anaoa na miaka 27, 28, 30, 32. Unakwenda kumpa mafunzo ya miezi 3, lakini huku limeshakuwa lilivyokuwa, sasa kuja kulirekebisha kwa miezi 3, panataka kazi. Atasikiliza, atajua jinsi ya kuvisha pete, jinsi ya kusema yale maneno pale kanisani, na yule anayepewa mkono kwenye mkeka pale tunapoekana atajua yale maneno, atapiga goti vizuri, lakini akitoka hapo ya huko anayejua mwenyewe. Lazima zile traits alizokuwa nayo miaka 37, 27, 30 zitachipuka tu, zitakuja kwenye maisha yake. Kwa hiyo maadili haya tuanze huko chini. Na tunapozungumza hili, pakubwa kunakosukumwa ni serikalini, mashuleni. Mashuleni ndio. Huyu mtoto hakuzaliwa na shule, kazaliwa nyumbani, ana watoto wake, ana mama zake. Lakini tunapozungumza mmomonyoko wa maadili mashuleni, kwa hiyo watoto waanze kufundishwa kuanzia nasari huku, wakuwe wanayo, wakuwe wanayo. Shule sawa, nyumbani tuna kazi gani? Society ina kazi gani? Viongozi wa dini tuko wapi? Viongozi wa kimila tuko wapi? Wazazi tuko wapi? Nalisema hili nalitupa tu hapa, twendeni tukalitizameni vizuri. Watoto wanatupotea, wanatupotea. Na baba mama, usipojikaza kidogo, watoto wanatupotea. Kwa hiyo mmomonyoko wa maadili tunaozungumza hapa, hawa ndio sasa wanakuja, sijui anafanya kitu gani huko, anapata pesa yake, anakwenda anapiga kampeni, anaingia kwenye chama, anapitia kwenye chama, kwa sababu viongozi huko juu tuko wanaopitia kwenye chama na waliotokana na vyama. Sasa wale waliotokana na vyama wamesimama vizuri kwenye misingi mizuri, lakini waliopitia kwenye vyama ndio hawa wanaotuhangaisha. Kwa hiyo anapata pesa yake, anapitia kwenye chama na kuja kuwa kiongozi. Tunashuhudia tunayoyashuhudia leo. No ethics, hakuna uungwana, lipo tu. Unashangaa. Mimi huwa najiuliza, hivi ule mdomo unaopukutisha matusi ni mdomo ule ule anatumia kula chakula kikampa siha ya mwili wake? Huwa najiuliza, huyu mtu ana midomo miwili, mmoja wa matusi, mmoja wa kula, akapata siha ya, au mdomo ule ndio mdomo ule ule anakaa na mke wake akazungumza ya maana kweli, wakapanga na kupangua na kupenda na kupenda darling, mdomo ule ule kweli? Au wana midomo mingapi wenzetu? Wanajiuliza. So nilikuwa nataka kusemea suala la mmomonyoko wa maadili kwa vijana wetu. Tudhibiti taifa letu. Tukiwaachia ndio utandawazi, ndio ya siku hizi, ndio sijui nini, taifa linatupotea. Linatupotea. Mifano tunaiona ulimwenguni. Ndani ya Afrika tunaiona mifano. Tusizalishe vijana wa aina hiyo. Twendeni tudhibiti vijana wetu. Niseme hivi, tuliokuwemo humu ndani leo tunaitwa viongozi wa vyama vya siasa na ndio tunaotarajiwa kuendesha siasa za nchi hii. Kwa hiyo, kwa maoni yoyote ulionayo, wewe tunakutarajia kwa kiongozi wa siasa.
Siasa ambazo zitajenga Tanzania kutoka hatua tulipo kupeleka kwenye hatua kubwa zaidi, kuendana na yale niliyoyazungumza. Sasa kama una lolote kwenye moyo wako kinyume na hilo, hebu ndugu yangu sema kwamba una dhima, una dhima kwa Watanzania, una dhima kwa Mungu, una dhima kwa Mungu. Mungu alikupa uhai, akakupa uwezo, akakufikisha hapa ulipofika. Na wengine kati yetu hapa tukifika hapa huwa tunaapishana. Na mimi mara nyingi nawaambia nao waapishe. Kama unadhani umeapa kwa kucheza ili tuingie kwenye position uliopewa, umekosea. Kwa sababu Mungu amekusikia, malaika wamekushuhudia. Kwa niwaambie ndugu zangu viongozi hapa wa vyama vya siasa kwamba tuna dhima kwa nchi, lakini tutakwenda, tuna dhima ya kujibu kwa Mungu. Tumefanya nini? Tumesababisha vurugu, watu wakauana. Tumepeleka fitna, watu wakahasimiana. Tumepeleka sijui uchochezi, watu wakafanyaje. Hizo ndo dhima tutakazo kwenda kujibu. Kwa hiyo anza leo kujiweka kwenye mstari sahihi. Anza leo kujiweka kwenye mstari sahihi. Na ndio maana nilikuja na zile R4. Zile R4 sio tu za kuendesha siasa na mambo ya serikali, lakini pia yanamgusa maisha ya mtu binafsi. Kama kazi yako ni ugomvi, kugombana na watu, nenda reconcile, patana nao, hukosi kitu. Hukosi kitu ukipatana na wenzio. Kama wewe ukiambiwa jambo tu umeripuka, utanijua mie nani? We nani? Mungu. We nani? Kuwa na kifua, lichambue, lisikilize, stahamili, nenda nalo. Lakini jengine, ukishakuyajua hayo, badilika basi. Jibadilishe kidogo, badilika. Ili wewe ukibadilika na mwingine na mwingine na mwingine, wote tunaunda taifa jipya. Taifa lenye amani, umoja, upendo na mshikamano. Badilika leo. Niseme nimekusikia msajili wa vyama kwamba uliniomba bajeti ya watu 500, umealika 700. Hilo ni lako, huwezi kurudi tena kwangu. Unaambiwa nini? Kata koti lako kwa kitambaa ulichonacho, sio? Sasa umeniomba bajeti ya 500, umealika 700. Bila shaka utakuwa una njia za kunani. Lakini na hili jengine la kasma ya vyama. Kwa wale Wapemba wenzangu nadhani mnajua story ya mjane wa Wawi. Unapewa hiki unasema a, nataka zaidi. Sasa umeniomba uwe na voti kabisa ya baraza la vyama vya siasa, nimetoa. Tunaanza na ngapi? Tukakubaliana kwenye bajeti milioni 200 hizi hapa. Sasa hivi unaniambia unajua nini? Hazikutosha, niongeze. Nazitoa wapi? Bajeti ilishapita, nazitoa wapi? Nisaidieni ndugu zangu, nazitoa wapi? Lakini kama hii concern ni kwa bajeti ijayo, basi tutaiangalia bajeti ijayo vizuri. Ila wanasema jungu kuu halikosi nini? Sasa labda tukakwangua ule ukoko msajili, labda tukakwangue ule ukoko. Sasa kitakachopatikana kama chumvi imekuwa deposited huko, mchanga au nini, maukoko una mambo mengi nao. Basi tutakwenda kuangalia. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niseme kwamba mkutano huu wa Baraza la Vyama vya Siasa sasa umefunguliwa rasmi.
Naomba tusimame kwa heshima na taadhima.